Maji yangekuwa yamewafika shingo, basi wangeshindwa kuishi pamoja. Ndoa ni bembea, kuna wakati itakuwa juu na wakati itakuwa chini. Hizo juu chini, chini juu ndizo utamu wake. Kama maisha kwa jumla yanapanda shuka, ndiyo, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika hatimaye tunapozishinda. Maisha yangekuwaje bila hali kubadilika? Haya ni maneno ya Sara anamwambia Asna kulikuwa ni wakati wa jioni wakiwa kule nyumbani kwa Asna. Walikuwa wanaongelea kuhusu maisha ya Neema na ndoa yake. Alafu tunaambiwa maji yamekuwa yamewafika shingo. Hapo ni msemo kumaanisha kwamba maji ni maisha, yangekuwa yamewatosha, labda wamechukizana. Pia ndoa ni bembea ni jazanda, kwa sababu ndoa inalinganishwa na bembea ambayo huenda juu chini. Alafu pia kuna takriri juu chini, chini juu ndio utamu wake. Alafu pia kuna ulinganisho, ni kama maisha kwa ujumla yanapanda shuka ndio, lakini panda shuka hizo ndizo hutupa kuridhika. Panda shuka limerudiwa, hivyo ni takriri pia. Alafu kuna swali balaa, maisha yangekuwaje bila hali kubadilika. Alafu tunaona Sara akiwa mwenye hekima kwa maana anatoa wosia. Pia tunamuona kama mdadisi anayeuliza maisha yangekuwaje bila hali kubadilika.